Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates za kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nataka kumwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Odhefa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kumhusu bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World na baby girl wake bwana, namzungumzia bidada Poshy Queen bwana. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Harmonize bana na Poshy Queen wameachana, lakini sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha ila bana kuachana watu wamekuwa hawaifahamu. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuna nini ambacho kimepelekea kusababisha Harmonize na bibi Poshy Queen kuachana, kwa sababu hatukuona ugomvi wote baina ya Harmonize na Poshy Queen. Mara tu tunaona kwamba wanatangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba wameachana, mara analambana block huko Instagram. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza sasa kutamani kufahamu ya kwamba Harmonize na Poshy Queen bana chanzo cha ugomvi wao ni nini, nini ambacho kimepelekea kusababisha wela bana kuachana. Sasa kama ilivyokuwa kawaida, mwanadada Mange Kimambi bwana, dada wa taifa, ni miongoni mwa watu ambao huwa wanawapa watu update zile ambazo watu wamekuwa hawazifahamu za ndani kabisa, kwa sababu Mange Kimambi bana habari zake huwa anazidadavua kwa undani zaidi, kwa maana kwamba amekuwa akizungumza ukweli juu ya yale ambayo watu wengi wamekuwa hawayafahamu. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi amewasanua baadhi ya watu ambao hawaelewi nini ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na bibie Poshy Queen, wale ambao wanatamani kufahamu nini sababu ya ugomvi wao, nini chanzo ambacho kimepelekea au kusababisha bana wawili hawa kuachana. Mange Kimambi ameandika kusema kwamba nilipanga nisiseme, lakini nataka niseme ili kuwanufaisha wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, huaga sinaga show mbovu. Kweli ni kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Harmonize na Poshy Queen kuachana nitawazungumzia hapa kiuchache tu, lakini habari kamili ipo kwenye Mange Kimambi hapo, mkuje mpate ubuyu kamili. Lakini itoshe tu kusema kwamba Harmonize ni miongoni mwa wanaume ambao wanapenda sana mapenzi ya kinyume na maumbile. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akastay kwa bwana mkubwa Harmonize kwa muda mrefu, kwa sababu hata Kajala Masanja wakati ameondoka mikononi kwa Harmonize alikuwa akilalamika juu haya ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Harmonize, kwamba amekuwa ni miongoni mwa wanaume ambao wanapenda sana masuala ya tigo. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye anaweza kustay kwa mwanaume kama Harmonize kutokana na hiyo michezo yake. Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwamba ubuyu wote uko ndani ya Mange Kimambi app, lakini kwa hapa tu kwa hiki ambacho nimewaambia kwamba kwa wale ambao wenye masikio wamesikia, lakini pia kwa wale ambao waelewa wameelewa hiki ambacho nimewaambia. Lakini itoshe tu kusema kwamba Harmonize ana michezo mibovu na hakuna mwanamke ambaye anaweza kustay kwa bwana mkubwa Harmonize. Ndio maana amekuwa akipenda sana wanawake wenye makalio makubwa. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, baadhi ya watu kutamani kufahamu kwamba nini sababu ambayo imepelekea kusababisha ila bana kuachana kwa kwamba bibi Poshy Queen na bwana mkubwa Harmonize. Lakini wapo ambao wanaamini kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Harmonize na bibi Poshy Queen kuachana bana ni kwamba mzee mzima Harmonize bana ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akipenda sana wanawake wenye makalio makubwa, na hivi sasa miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akisumbua sana mtandao wa kijamii ni bibi Malaika bana. Malaika ni miongoni mwa wanawake ambao hivi sasa wamekuwa akisumbua sana kwa mtandao wa kijamii juu ya muonekano wake wa kalio, na kama ilivyokuwa kawaida ya Harmonize bana, huwa anatamaa sana na wanawake wenye makalio makubwa. Kwa hiyo za chini kapeti zinaeleza kwamba Harmonize bana amekuwa akimnyapia nyapia mwanadada Malaika, na bibi Poshy Queen bana amefuma message za bibi Malaika kwa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba ilipelekea kusababisha bibi Poshy Queen kumind kwa hiki ambacho kimeonekana kwa mzee mzima Harmonize. Na hata siku ya jana baada ya taarifa kuenea kwa mtandao wa kijamii kwamba Harmonize na Poshy Queen wameachana, kwenye moja interview ambayo amefanya moja chombo cha habari kwa Tanzania, bidada Poshy Queen alizungumza kusema kwamba nina mengi naweza nikayazungumza kuhusiana na maisha ya Harmonize, lakini itoshe tu kusema kwamba kwa sasa kila mtu na maisha yake na hakuna kilichopelekea kusababisha mimi kuondoka kwa Harmonize, labda tuligombana, no hatukuwahi kugombana, na wala hakuna chochote kile ambacho kimepelekea kusababisha mimi na Harmonize tuachane, lakini ukweli tu ni kwamba nimeamua kuishi maisha yangu, sitaki maisha ya mateso, lakini pia huwa sipendi sana maisha ya kuchanganywa changanywa. Alimaliza kuzungumza bidada Poshy Queen kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend ya kwamba yeye na Harmonize wameachana, sababu kubwa ni nini? Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza bibi Poshy Queen itoshe tu kusema kwamba na kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi, lakini pia kile ambacho amezungumza baadhi ya wananzengo, yote kwa yote ukiunganisha unaweza kaona ya kwamba huenda Mange Kimambi yuko sahihi, lakini pia wale ambao wanasema kwamba mzee mzima Harmonize bana amekuwa akimnyapia nyapia mwanadada Malaika ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa mzee mzima Ricardo Momo, Huenda ikawa labda ni kweli bwana, ndio maana mwanadada Posh Queen ameamua kusign out kwenye mahusiano ya bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu Harmonize amejawa na tamaa sana na wanawake wenye makalio makubwa bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii bwana, kumeenea kwa taarifa kwamba mrembo Happy naye amekuwa akizungumza kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari cha Tanzania, akizungumza kusema kwamba kuna msanii ambaye alimuita Dar es Salaam aende kufanya naye kazi, na alipofika Dar es Salaam alitaka kwanza walale wote alafu ndio wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize amekuwa akihusishwa sana na wanawake hawa ambao wamekuwa na makalio makubwa kuwatamani. Kwa hiyo hata Happy naye pia muonekano wake ni wa kalio kubwa zaidi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize kwa bibie Posh Queen, kilichomfanya Posh Queen aondoke kwenye maisha ya bwana mkubwa Harmonize ni tamaa za bwana mkubwa Harmonize kupenda wanawake wenye makalio makubwa. Kwa hiyo ukiunganisha hiki ambacho kinaonekana kwa bwana mkubwa Harmonize kwamba amekuwa akipenda sana wanawake wenye makalio makubwa, tunaweza tukaamini kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba Harmonize ana michezo ya kupenda sana Tigo, na ndio maana wanawake wengi hawakai kwa bwana mkubwa Harmonize. Ni kitu ambacho kikule mkuu kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tumekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa nini ambacho unaamini juu ya kuachana kwa bwana mkubwa Harmonize na bibi Posh Queen? Unadhani kwamba Posh Queen kweli amesign out kwenye mahusiano bwana mkubwa Harmonize kutokana na Harmonize kupenda sana masuala ya Tigo kama alivyozungumza Mange Kimambi, au unaamini kwamba bibi Posh Queen ameamua kuondoka na maisha ya Harmonize kutokana na Harmonize kujihusisha na mahusiano na bibi Malaika, kuonekana kwamba kama vile Posh Queen hataki kuonekana yale masuala ya kuchanganya changanya wanawake kwa bwana mkubwa Harmonize anavyofanya kwa huyu mrembo Malaika? Drop ya comment hapo chini kwenye hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipindi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia anza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote za mastambo wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.